Kama wiki yako imekuwa labda ina mushkeli kidogo, wala hata usio na wasiwasi. Maisha lazima yawe yana pande mbili: kupata, kukosa, kupendwa, kuchukiwa, kupigiwa kelele, kuzomewa, kufurahiwa, kuto kufurahiwa. Kwa hiyo kama uko kwenye sehemu mojawapo ya namna hiyo, kawaida, sawa. Sasa ni wakati wa chakula cha kihabari kupitia Central ya Clouds TV, na hii ni Rada, ambapo mimi nimepewa dhamana ya kuhakikisha tu kwamba wewe unapata mlo kamili uliokamilika, unashiba kifikra na kimtazamo, halafu baadaye tunaendelea mbele zaidi. Mimi ni Harris Kapiga, karibu sana. Rada leo inaanzia mkoani Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa taasisi zote za dini hapa nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika pia kutoa mchango kwenye maendeleo ya taifa ili iwe suluhisho katika changamoto za kijamii kama vile umasikini, elimu duni na matatizo ya kiafya. Abel Mponela yeye amepewa kibali na Rada kuja na undani wa taarifa hii.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara za kiroho na kugusa maisha ya watu katika jamii na kuwaletea maendeleo ya kiuchumi pamoja na kisiasa. Akizungumza kwenye kilele cha mkutano wa Baraza la Maaskofu wa Makanisa ya Pentekosti Tanzania CPCT uliofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Biblia Miyuji jijini Dodoma, Majaliwa amesema kuna kila sababu ya kuyashukuru makanisa kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kuleta maendeleo ya wananchi kwa ujumla, kwa kuwa yamekuwa sehemu ya suluhisho katika changamoto za kijamii.
Niwahakikishie kwamba taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara ya kiroho na zina mguso wa maisha ya watu katika jamii na inawaleta pamoja katika kuleta maendeleo yao kiuchumi, lakini pia hata kisiasa. Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati katika kila jambo lenu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa serikali inatathmini uwepo wa mchango wa taasisi za kidini katika kuhubiri amani na utulivu nchini.
Amani na utulivu ulioko nchini, siri yake kubwa ni uwepo wa dini zilizofundisha maadili, mshikamano, upendo, uvumilivu, lakini kuwa wamoja.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Makanisa ya Pentekosti Tanzania CPCT Dr. Barnabas Mtokambali amesema baraza hilo litaendelea kushirikiana na serikali kuendeleza sekta za elimu na afya nchini.
CPCT inashirikiana pia na serikali katika kuhimiza maadili mema kwa mafundisho ya neno la Mungu na kupinga wimbi la mmomonyoko wa maadili linalokumba ulimwengu mzima kwa kasi katika siku hizi.
Baada ya kutoka Dodoma, sasa Rada inarejea jijini Dar es Salaam. Serikali imepanga kuipa hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH shilingi bilioni 6 katika mwaka huu wa fedha ili tu ziweze kutumika kuwatibu wagonjwa wenye uhitaji wa kupandikizwa figo, uloto na vifaa vya usikivu duni. Rajab Chwaya, nakushukuru sana. Undani wa taarifa hii unayo wewe, tujuze brother.
Tangu kuanza kwa programu ya matibabu bobevu kwa magonjwa ya figo, uloto na usikivu duni, tayari serikali imetumia zaidi ya bilioni 2.6 kuwahudumia wagonjwa 34 wenye magonjwa hayo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anapitia ripoti na mwenendo wa matumizi ya fedha hizo na kusema programu hiyo imeendelea kuzaa matunda kwa kuokoa maisha ya Watanzania na kwamba wataongeza fedha hizo ili kuwafikia wagonjwa wengi ambao wako katika hali mbaya.
Kuunga mkono au kuimarisha huduma za matibabu ya ubingwa na ubobezi, na ndio maana Rais Samia ametupatia hizi bilioni 5. Tunaamini kabisa na mwaka huu tumetenga bilioni 6. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa na mambo makubwa ya kusema.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema wagonjwa waliohudumiwa katika awamu ya kwanza, mpango huo umewapatia nguvu madaktari bingwa.
kutoa huduma bora zaidi.
Kwa tulichokifanya sasa hivi Mheshimiwa, ni kwamba hii ni awamu ya kwanza, na katika fedha ambazo ulitupatia zilizotoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi tumetumia bilioni 1.493 kwa hii awamu ya kwanza.
Kwa upandikizaji wa uloto mpaka sasa tumeshapandikiza wagonjwa 16 tangu 2021 mwezi Novemba.
Je, baadhi ya wagonjwa waliopata matibabu hayo wanauelezeaje mpango huo?
Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mpaka sasa niko vizuri tu, tofauti ni kubwa tu.
Nilikuwa siwezi hata kutembea, nafanyiwa kila kitu, lakini sasa hivi nina uwezo kufanya chochote.
Asante kwa taarifa hiyo sana kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini pia tukiwa tunaendelea kuiangazia Dar es Salaam, mfuko wa hifadhi ya jamii wa kutoka ufalme wa Eswatini PSPF umekuja hapa nchini kuweza tu kujifunza namna ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF unavyoendesha shughuli zake kufuatia mafanikio uliyoyapata ikiwemo kuhakikisha wanachama wake wanapata mafao kwa wakati pale wanapostaafu. Kwa hisani ya Rada, Lucia Yostash anakuja na undani wa taarifa hii.
Kufuatia mafanikio iliyoyafikia Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, ikiwemo kupunguza umaskini kwa wananchi, kuleta ustawi wa nchi na ukuaji wa uchumi, huku ikiweka jamii katika hali ya usalama na kuwa na uhakika wa kufanya shughuli za maendeleo. Ujumbe wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii wa kutoka Ufalme wa Eswatini PSPF umekuja kujifunza hayo. Mwenyeji wa ugeni huo ni naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Patrobas Katambi, ambapo anasema imani iliyoonyeshwa na ufalme wa Eswatini kuja Tanzania kujifunza mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Tanzania inabidi ienziwe na kudumishwa.
Kwa NSSF kwa sasa, success story ambazo zimefanywa na mabadiliko makubwa baada ya kuunganisha mifuko na kuamua NSSF usimamie hifadhi ya jamii kwenye private sector, kuiweka NSSF kidijitali.
Kipekee ambalo wamekuja kujifunza pia ni namna ambavyo tuliweza kutoka kwenye mfumo wa zamani ule ambao tulikuwa tunalipa mafao ya muda mfupi tu.
Mbali na kutembelea maeneo mbalimbali ya mfuko huo, ugeni huo pia unafikia makao makuu ya NSSF jijini Dar es Salaam, ambapo waziri wa utumishi wa umma Mabulala Maseko akiongozwa bunge na wataalam kutoka mfuko wa PSPF amesema umefurahishwa na hatua mbalimbali ambazo NSSF imepitia tangu kuanzishwa kwake.
Tumekuja kujifunza kwa wenzetu hawa nini wanakifanya ili na sisi tukafanye kule Eswatini na kuelekeza mradi kama huu. Ziara hii pia itasaidia kwenda kuboresha mfumo wetu ili nao utoe mafao mazuri ya wakati wa wanachama wetu wanapofikia muda wa kustaafu, na hili ndio haswa lengo la ujio wetu. Lengo letu ni kujifunza namna bora mnavyoendesha mradi huu na kuenda kuwaeleza watendaji wetu ndani ya wizara juu ya njia bora za kuufanya mfuko uwe stahimilivu. Kubwa katika hili ni juu ya namna gani mfuko wenu wa hifadhi ya jamii unavyozidi kukua mwaka hadi mwaka.
Asante kwa taarifa hiyo Abel Mponela pamoja na Lucia Yostach. Lakini pia basi Rada inamulika tena Dodoma. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imetoa ripoti ya uchunguzi wa tukio likuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul kufanya unyanyasaji kwa wafanyakazi wawili wa hoteli yake kuwa haikubaini suala hilo kufanyika. Mwajabu Shafi anakuja na undani wa taarifa hii.
Kuhusu Pauline Gekul, taarifa hiyo imeeleza baada ya kufanyiwa uchunguzi juu ya tuhuma zilizokuwa zikimkabili za kuwaingizia chupa sehemu za haja kubwa Hashim Ali na Michael Isaria, haikubainisha suala hilo kufanyika. Jaji mstaafu Matthew Mwaimu ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu. Akiwasilisha ripoti hiyo amesema walalamikaji walizuiliwa kwa muda mrefu wakati wakihojiwa na Gekul kuhusu tuhuma za kukataa kumwekea sumu Pauline.
pamoja na kupeleka madawa ya kishirikina katika hoteli yake, ila hawakufanyiwa vitendo hivyo.
Kwa kuzingatia maelezo ya watu mbalimbali waliohojiwa na vielelezo ambavyo tume ilivipitia, haikubaini suala hilo kufanyika. Hata hivyo, tume ilibaini kuwa walalamikaji walizuiliwa kwa muda mrefu wakati wakihojiwa na mlalamikiwa kuhusu tuhuma za kutaka kumwekea sumu Bi Gekul pamoja na kupeleka madawa ya kishirikina katika hoteli yake.
Jaji Mwaimu amesema baadhi ya chunguzi zilizofanyika dhidi ya jeshi la polisi zimethibitisha kutozingatiwa kwa taratibu za kisheria za ukamataji, kupigwa na kufanyiwa ukatili, mateso na kuwasababishia majeraha, kitu kinachokiuka haki za binadamu.
Tume ilithibitisha pia kutozingatiwa taratibu za kisheria wakati wa ukamataji na kumshikilia mtuhumiwa, ikiwa ni pamoja na kutopatiwa dhamana, kufanyiwa vitendo vya kikatili kwa kupigwa na kuteswa. Aidha, tume ilibaini baadhi ya vituo vya polisi vinatumika mahususi kwa ajili ya kuwatesa watuhumiwa wakati wa mahojiano kabla ya kuwafikisha katika vituo vingine vya polisi.
Sasa ni zamu ya Mara. Siku chache baada tu ya rada ya Clouds TV kuripoti habari ya wananchi wa kijiji cha Makongoro kumkataa mwenyekiti wa kijiji hicho kwa madai ya kushirikiana na watu wa ardhi kuweza kupora ardhi yao kwenda kijiji jirani cha Kisumwa, serikali wilayani Rorya imebaini kuwepo kwa dosari katika zoezi la uwekaji wa mipaka na kuamuru kurudiwa upya kwa kuwashirikisha wananchi. Kachero wa Rada Jacob Karoli ana taarifa zaidi kutoka Mara.
Kuhusu Pauline Gekul, taarifa hiyo imeeleza baada ya kufanyiwa uchunguzi.
Kufuatia kuwepo kwa sintofahamu ya mipaka iliyowekwa na wataalamu wa ardhi kutoka halmashauri ya wilaya Rorya, ambapo wananchi wa kijiji cha Makongoro walilalamikia kuporwa ardhi yao kinyemela, ambapo walimtuhumu mwenyekiti wa kijiji hicho William Okongo kwa madai ya kutowashirikisha katika zoezi hilo. Kutokana na malalamiko hayo, serikali wilaya Rorya ikafika kutatua mgogoro huo, na hapa mkuu wa wilaya hiyo Juma Chikoka akatoa maelekezo ya serikali baada ya serikali kubaini kuwepo kwa dosari katika zoezi la uwekaji wa mipaka baina ya vijiji hivyo viwili.
Lakini kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya ni kwamba mchakato unaanza upya, manake na upande pia wa Kisumwa nao unaanza upya.
Akitoa maoni yao baada ya kauli ya mkuu wa wilaya, hawa hapa ni wananchi wa kijiji cha Makongoro wakaishukuru serikali kwa kutoa maamuzi hayo, huku wakitoa dukuduku ya mioyo yao.
Beacons zile zilizowekwa kinyume ziondolewe. Zikishaondolewa, ina maana hapo hapo ule mpaka uliokuwepo toka zamani kufuata ramani ndio fanye nini, uheshimike.
Ni kwamba beacon zile zilizowekwa ziende zikaondolewe.
Kuhusu swala la kukataliwa mwenyekiti wa kijiji hicho, mkuu wa wilaya Rorya Juma Chikoka akalitolea ufafanuzi swala hilo.
Kwa hiyo limetoka ngazi ya tawi litapanda juu, litapanda juu mpaka pale wale ambao waliweka sahihi ya mwisho ya kusema kwamba huyu awe mgombea, na wao ndio watakapoamua. Kwa hiyo hilo jambo ni jema.
Asante sana. Na sasa ni rada kimataifa. Rais William Ruto wa Kenya anayekabiliwa na shinikizo ametangaza sehemu ya baraza la mawaziri 11 ikiwa ni wiki 2 sasa tangu alipolivunja lile la awali kutokana na shinikizo la umma. Ruto ametangaza orodha ya wanasiasa anawapendekeza kushika nyadhifa za uwaziri kupitia hotuba yake kwa taifa aliyoitoa majira ya alasiri, akisema baraza hilo ni sehemu ya juhudi zake za hivi karibuni kabisa za kutuliza joto la mzozo mbaya zaidi uliokumba utawala wake wa miaka 2. Na hiyo ni taarifa ya kimataifa kupitia rada ya Central Clouds TV. Lakini kwa wakati huu sasa, rafiki yako Mwayo pia kama ilivyo kawaida, huwa anaona, unajua, na akishaona hafumbagi jicho na mdomo pia hafumbi, anaangalia, anazungumza. Sasa leo ameona nini? Karibu.
Kwani usalama wa chombo cha usafiri si ni pamoja na vioo ama maturubai ya kuzuia abiria wasipulizwe na vumbi la barabarani? Kama sio, poa, ila kama ndiyo, tazama bajaji hii. Unaiona eh? Jicho la mwewe linashuhudia bajaji ya abiria kutokea Mbezi ya Kimara kuelekea mjini ama Manzese ikiwa wazi nyuma. Si mnaiona jamani? Hapa abiria wanapulizwa na vumbi, lakini bahati mbaya gari likikanyaga jiwe likaruka mpaka kwenye bajaji hii, abiria hao watakuwa salama kweli? Sidhani. Lazima kuna mmoja atapata shida hapo. Wala mwewe haombei itokee, ila ikitokea sasa sijui itakuwaje. Kazi kwenu wazee wa feva. Bajaji ya Mbezi hii inaelekea Manzese jijini Dar es Salaam. Ni hayo tu kutoka eneo la tukio, barabara ya Morogoro. Hana la ziada mwewe huyu, anaruka zake mwewe.
Basi mwewe amenisaidia pia na mimi nimeona bajaji ya hivyo leo kutoka Mapinga inaelekea Bunju. Nikahisi labda ndio design zimetoka huko nyuma, huku iko wazi na abiria unawaona. Asante sana Jicho la Mwewe, na kabla sijahitimisha rada ya Central Clouds TV siku hii ya leo, basi itakuwa vema ni kuunganisha na Sportslight, tukimbie viwanjani, alafu mwisho nitakwambia nini cha kufanya. Asante na karibu.
Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Mwajab Shafi. Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limehamasisha makampuni ya biashara yakiwemo ya michezo ya kubashiri michezoni kutoa nafasi kwa wanamichezo wa Kitanzania kuwa mabalozi, kwani kwa kufanya hivyo wataimarisha maisha yao na kuendeleza soka la nchi kwa ujumla. Kauli hiyo imetolewa na afisa masoko wa TFF Aaron Nyanda, huku mkurugenzi wa bodi ya michezo ya kubashiri nchini James Mbawe akizitaka taasisi hizo kuzingatia weledi ili kuepuka madhara katika maendeleo ya mpira wa Tanzania.
Nawakaribisha sana ili muweze kupartner na sehemu ya michezo. Lakini pia tumeona launch yetu ametuzindulia hapa mchezaji nguli mkubwa Michael Obi, na sisitiza pia kwa Tanzania tuweze kutumia pia wachezaji wetu wa ndani na influencers wa ndani ili pia kuongeza uchumi wao, lakini pia ni watu ambao wanakubalika kwenye jamii, tuweze kuwatumia ili kuweza kuendelea kupromoti Betwinner katika taifa letu.
Lengo lingine ni kuchangia maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii yako mengi sana. Tunajua mtaenda kutoa ajira kwa Tanzania, tunajua mtatoa sponsorship kwa vilabu vyetu vya mpira, kwa vitu ambavyo ni vya kijamii, kusaidia mambo ya elimu, kusaidia mambo ya hospitali, kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Hiyo tunaamini mtaenda kuifanya.
Na uongozi wa chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA kupitia kamati maalum ya uchaguzi imewataka wadau wa soka kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika chama hicho kwa lengo la kusimamia na kuendeleza mchezo wa soka mkoani humo kuweza kupata timu itakayoshinda ligi kuu ya soka Tanzania bara. Taarifa ya Hababi Mohamed kutoka Arusha inafafanua zaidi.
Wakili Hilda Mwanga ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA, anaeleza baadhi ya mambo muhimu kuelekea uchaguzi huo Julai 24 mwaka huu 2024.
Mchakato wa uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha umeanza rasmi leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2024 hadi tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo inatangaza nafasi za uongozi zifuatavyo: Mwenyekiti, nafasi ya ugombea ni moja. Wajumbe, mjumbe wa mkutano mkuu nafasi ya ugombea ni moja. Wajumbe wa kamati ya utendaji nafasi ya kugombea ziko nafasi mbili. Gharama za kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea. Kwa ugombea mwenyekiti gharama zake ni shilingi 300,000 za Kitanzania.
Wanasema kupanga ni kuchagua na kuchagua ni sehemu ya kupanga. Na hapa katibu wa kamati hiyo Hussein Lebariti maarufu Mzee wa Zengwe akatumia jukwaa hilo kusisitiza Kuchagua kiongozi aliyo bora kwa maslahi ya soka la mkoa wa Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Awali ya yote, nadhani wote wanaopenda mpira wa miguu mkoa wa Arusha watakuwa tayari kuweza kuzungumzia hili kwa maana kuonyesha ushirikiano wa awali kwa maana ya kuchukuaji wa fomu. La pili, kwa sisi ambao tunajua taratibu za mpira, lazima uwe raia wa Tanzania. La pili, la tatu, elimu yako kidato cha nne kuendelea na mengine mengi ambayo kwenye fomu zetu zinajieleza wazi kabisa kwamba uwe na uzoefu, uwe na haiba na utashi ambao unaweza kusababisha mpira wa Arusha ukaendelea. Hivyo wito wangu kwa wakazi wa Arusha, nafasi hii tuitumie, maanake miaka 4 miaka mingi sana. Basi tufanya makosa kupata kiongozi mbovu ni baada ya miaka 4.
Kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Viwanjani ya Clouds TV.
Na katika kimataifa, klabu ya Real Madrid itamtambulisha rasmi mshambuliaji wake wa Kibrazil Endrick katika dimba la Santiago Bernabeu siku ya Jumamosi Julai 27, 2024. Hiyo inakuja siku chache baada ya klabu hiyo kumtambulisha star wao Kylian Mbappe katika hafla iliyotikisa dunia ambapo jumla ya mashabiki 85,000 walihudhuria katika dimba la Santiago Bernabeu. Mnamo Julai 21 ya mwezi huu, Endrick anatarajiwa kutimiza umri wa miaka 18, hivyo atakuwa na kibali cha kusafiri kuelekea Ulaya kwa ajili ya kujiunga na mabingwa hao wa 15 wa ligi kuu ya mabingwa Ulaya. Real Madrid imethibitisha pia kurefusha mikataba ya nyota wao Luka Modric na Lucas Vazquez ambao wataendelea kusalia katika klabu hiyo.
Asante sana Mwajabu Shafi, umetukimbiza viwanjani na imekuwa nzuri kwenye rada ya Central ya Clouds TV leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Niliongea pale mwanzo wakati naanza kwamba maisha ili yalete ladha lazima yawe yana pande mbili, lakini maisha yakiwa yana pande moja tu yanakinaisha sana sana, mimi nikwambie. Lakini yakiwa na pande zote mbili, ndio kuna kuzaliwa, kuna kufa, ndio raha ya maisha. Kuna kupata, kuna kukosa, ndio raha ya maisha. Kupigwa makofi na kuzomewa, raha ya maisha. Kufurahi na kuwa na huzuni, ndio raha ya maisha. Ndio raha yenyewe ya maisha. Sawa? Basi mimi nikutakie weekend njema, alafu Mungu akitupa uzima basi tutakutana tena wakati mwingine. Naitwa Harris Kapiga, asante na uwe na wakati mzuri.